Naitwa Martha Agustino Kika, naishi hapa Bungu, kitongoji cha Betania. Napenda kusema kwamba asanteni sana, TASAF imetusaidia sana. Hata wale wabunifu ambao wamebuni mradi huu wa TASAF, Mungu awabariki sana. Mmetutoa mahali ambapo tulikuwa chini kabisa, hatueleweki, lakini badala ya mpango huu wa TASAF tumenufaika vizuri, tumepata afya, tumejenga nyumba, watoto wetu wanaendelea vizuri, na pia walikuwa na viliba tumbo, lakini sasa ni vitambi. Nimejenga nyumba ya vyumba vinne, watoto wangu wanaishi maisha ya furaha, wanasoma vizuri, ninawekeza kwenye vikoba. Kwa hiyo mimi ni mama wa vikoba. Nashukuru TASAF, asanteni sana.
Jina langu naitwa Sara Anthony Ngoda Bungu. Mimi ni mnufaika wa TASAF. Mimi nilikuwa maisha yangu yalikuwa ya shida sana pamoja na familia yangu. Nilikuwa watoto wangu nguo za shule zilikuwa shida, madaftari yalikuwa shida na mlo ulikuwa wa shida vile vile. Lakini hivi sasa watoto wangu maisha yameondoka, maisha ni mazuri. Sasa hivi sasa anaishi maisha mazuri, chakula anakula milo mitatu kwa siku. Lakini tulikuwa tunakula mlo miwili kwa siku. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia pamoja na waziri wetu mkuu kwa kuangalia kaya maskini ambayo ina shida.
Pia nimefurahi kuona kwamba walionufaika wao wenyewe hata kwa kuwatizama wana unafuu, si kama walivyokuwa kwa shuhuda walizosema. Tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunashughulikia changamoto zilizobakia ambazo zinasemwa na wananchi. Na hapa naomba nizungumze juu ya lile ambalo amelisema Mheshimiwa diwani na yule mama aliyezungumza. Nilipokuwa ninakuja hapa, hata Mheshimiwa mbunge Timothy Mzava aliniambia huko unakoenda, moja kati ya changamoto nilionayo ni umbali uliopo kati ya kituo cha afya na hospitali yetu ya wilaya. Na akaniambia tunacho kituo cha afya cha Bungu, lakini hatuna jengo maalum kwa ajili ya mama na mtoto. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa nimesimama hapa na mimi ni waziri wake ninayetoka ofisini kwake, na kilio hiki mmekitoa kwangu, na mbunge Mheshimiwa Mzava ameniambia wakati nakuja huku. Lakini hapa pamoja na furaha yote mlionayo ya TASAF, mmezungumzia kupatikana kwa jengo la mama na mtoto. Ninawaagiza TASAF waje wafanye utafiti tena, msichelewe, ndani ya wiki hii na ijayo. Na wapeni siku 5 tu, mje hapa mfanye tathmini, tujenge jengo zuri la mama na mtoto. Jengo hilo linakuwa na wodi mbili za kulaza, linakuwa na theater humo ndani, linakuwa na kila kitu, ofisi za madaktari na manesi humo humo ndani. Kwa hiyo ukiingia huko ndani kwa swala afya ya mama na mtoto, mambo yote yanaishia huko. Agizo langu hili halitaenda bure kwa sababu nimelitoa kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu anajitahidi kutafuta fedha kila siku, na fedha hizo anataka ziende kutatua matatizo ya wananchi. Napokuwa nimeelezwa tatizo hili hadharani, na mimi najibu hadharani. TASAF, jengeni hilo jengo la mama na mtoto hapa. Fedha zitatoka wapi? Mama Samia anatafuta fedha, fedha mnazo. Leteni hapa mara moja, shirikisheni jamii na mradi huu ujengwe. Na hii ndiyo zawadi ya Mama Samia kwa watu wa Bungu. Bungu oye! Mama Samia oye! Imeisha hiyo. Imeisha haijaisha? Mradi wa TASAF katika wilaya hii una gharama kubwa sana. Kwa ujumla wake, mradi wa TASAF kwa wilaya hii ya Korogwe unagharimu kiasi cha shilingi takribani bilioni 7.9 kwa ajili ya uhawirishaji, Lakini ajira za muda ni bilioni 1.3, lakini pia vikundi vyenye wanachama karibu 4,392 vinavyofanya mzunguko wa fedha kuwa mkubwa kwa wananchi. Yote haya ni vitu ambavyo vimefanyika katika Korogwe. Katika wilaya ya Korogwe, TASAF imeleta mzunguko wa pesa, na kwa hapa Bungu hela ambayo imeingia kupitia mradi wa TASAF ni karibu milioni 116 kwa shughuli zile zote ambazo zimesemwa. Fedha hizi sio kidogo, ni fedha nyingi, na ndiyo maana mmeona ushuhuda hapa wa wanufaika wa TASAF. TASAF inabadilisha maisha moja kwa moja. Rai yangu kwenu kwanza kabisa ni kutunza miradi hii ambayo mnaianzisha, lakini pia kuendelea kutumia fursa ya unafuu mlioipata nyinyi wanufaika kuhakikisha kwamba hamrudi tena chimoni mlikokuwa. Mradi huu nia yake ni kuwainua kaya masikini ambao hali zao zilikuwa duni, hawawezi wakapata milo inayostahili, hawawezi wakasomesha watoto, lakini pia hawawezi wakawa hata na mahala pazuri pa kulala. Ushuhuda tuliosikia hapa ni kwamba wanufaika hawa wamepata unafuu kwenye maeneo haya yote, na haya ndiyo malengo ya kupeleka nafuu kwa kaya masikini.
TASAF inafanya kazi katika mkoa wa Tanga katika halmashauri zote 11, na katika hiyo miradi toka tuanze kipindi cha pili cha mpango wa kusaidia kaya za walengwa toka 2020 mpaka sasa tumeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 54, na katika huu mkoa wa Tanga jumla tuna walengwa 70,000, na ukiangalia kwa hapa wilaya Korogwe tuna walengwa 8,000, na katika hizo bilioni 54, bilioni 43 zimekwenda kwa ajili ya ruzuku za uhaulishwaji, zimekwenda kwa ajili ya ruzuku ya uhaulishwaji, kwa maana kwamba ni hela ambayo walengwa wanapewa moja kwa moja, na ni hao ambao ni 70,000 na 70,000. Lakini pamoja na hayo tuna kazi za ajira za muda ambazo hizo zimetumia zaidi ya shilingi bilioni 9. Lakini pamoja na hayo tuna miradi ya miundombinu ambayo imetumia zaidi ya shilingi bilioni 0.11, na kama nilivyosema ruzuku ya ulishaji imetumia bilioni 43. Pamoja na hayo tuna masuala ya vikundi. Katika masuala ya vikundi tumetumia napo wastani wa shilingi bilioni 1.1, na vikundi vimeundwa katika mkoa wa Tanga, na kwa sasa tuna vikundi 3,300 ni vipya vilivyo vingi, lakini vinafanya vizuri. Lakini baadhi ya hivyo vile vile vinaweza kuweka akiba na kukopeshana.